Mfahamu mke wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Wamebahatika kupata watoto wawili wa kike na wa kiume ambao ni Oleksandra na Kirilo. Mwanamama huyu anasifika kuwa mwandishi mzuri wa vichekesho. Pia anaelezwa kuwa na upendo juu ya nchi yake. Lakini tangu Urusi walipoivamia Ukraine mpaka sasa anaishi sehemu ya siri. Imeandaliwa nami Haji wa Kasim, ungana nami mwanzo hadi mwisho. Tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, umaarufu wa Rais Volodymyr Zelensky umezidi kuongezeka, hususani baada ya kukabiliana na shambulio la kushtukiza, ambapo mpaka sasa damu nyingi za raia wa nchi hiyo zinaendelea kumwagika. Waswahili wanasema kwenye mafanikio ya mwanamume mwanamke yupo. Zelensky aliwahi kuibuka na kusema kuwa yeye ni adui nambari 1 wa Urusi, huku familia yake ikiwa ni adui nambari 2. Unapozungumzia familia yake huwezi kukosa kumtaja the First Lady, yaani mwanamke wa kwanza wa Ukraine, na si mwingine ni mwanamama OLENA Volodymyrovna Zelenska. Wenzi hao walifunga ndoa mnamo Septemba 3 mwaka 2003 kabla ya Zelensky kuanza kazi yake ya kisiasa, huku mwanamama OLENA akiwa hatambui chochote kuhusu safari iliyoanzishwa na mume wake juu ya kugombea kiti cha urais, na wamedumu kwenye ndoa yao mpaka sasa. Unaambiwa mwanamama huyo aligundua kuwa mume wake anagombea urais kupitia mitandao ya kijamii, na ndipo alipomuuliza Zelensky, na jibu la Zelensky alimueleza kuwa amesahau kumwambia, kwani alianza safari hiyo kama masihara. OLENA aliamua kumuunga mkono mumewe kila hatua hadi ilipofika April mwaka 2019, Volodymyr Zelensky alishinda urais wa Ukraine na kuwaacha watu wengi midomo wazi wakijiuliza, kwani hawakutarajia kuwa siku moja mwigizaji na mchekeshaji asiyewahi kuonesha hulka yake katika siasa na uongozi angekuja kushinda kwa kishindo kikubwa na kuwa rais wa nchi hiyo. Tusonge pamoja tukianzia maisha ya mwanamama huyu tangu kuzaliwa kwake mpaka alipofunga ndoa na Zelensky na maisha yake baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. OLENA Zelenska asili yake ni Ukraine. Amezaliwa katika mji wa Kryvyi Rih mnamo Februari 6 mwaka 1978, ambapo wazazi wake ni Olha Kiashko pamoja na baba yake Zelenska ambaye amekuwa hapendelei kujulikana katika vyombo vya habari. OLENA Zelenska amesoma katika sekondari ya Kryvyi. Baada ya hapo alisoma masomo yake ya elimu ya ngazi ya juu ambapo alisomea usanifu wa majengo katika chuo kikuu cha kitaifa cha Kryvyi na kufanikiwa kuhitimu masomo yake. Baada ya kumaliza chuo, OLENA alianza kufanya biashara za kiserikali na kufanya kazi katika kampuni ya Kvartal 95 ambayo ilijihusisha sana kuandika hadithi mbalimbali za vichekesho pamoja na filamu, ambapo mwanamama huyo alihudumu kama mwandishi wa vichekesho. Miongoni mwa vitu vikubwa vinavyoishi katika kumbukumbu za raia wengi wa Ukraine alivyovifanya mwanamama huyo ni suala la kijamii lililohusu usawa wa kijinsia, ambapo alitoa somo katika hotuba yake aliyosifiwa sana kwenye kongamano lake la tatu la wanawake nchini Ukraine lililofanyika mwaka 2019. Kwani aliongoza nchi yake kujiunga na mpango wa kimataifa wa G7 uliohusu usawa wa kijinsia. Mnamo Julai 2020, OLENA Zelenska alianza rasmi mpango wake wa kukuza lugha ya Kiukraine ambao ulimfanya atumie miaka mingi nyuma mpaka kufanikiwa kurekebisha ubora wa aina mbalimbali za vyakula. Mnamo Julai 2020, OLENA Zelenska alianza rasmi mpango wake wa kukuza lugha ya Kiukraine ambao ulimfanya atumie miaka mingi nyuma mpaka kufanikiwa kurekebisha ubora wa aina mbalimbali za vyakula kisha kusambaza katika shule za nchi hiyo. Hivyo uandaaji wake ulipelekea nchi hiyo kuwasilisha sheria mpya kuhusu lishe ya watoto. Hebu tuangalie walivyokutana na Zelensky mpaka kufunga ndoa.
Wenzi hao walitokea katika kijiji kimoja cha Kryvyi Rih. Walikutana katika chuo kikuu cha kitaifa cha Kryvyi Rih mwaka 1995, ambako Zelensky alikuwa akisomea uanasheria huku OLENA naye akisomea usanifu wa majengo. Inasemekana OLENA alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanamume mwingine tangu akiwa na miaka 17. Wakati huo Zelensky alikuwa akipambana kujiimarisha katika sanaa yake ya uigizaji na uchekeshaji. Uhusiano wao ulianza mwaka 1995 wakati OLENA alipojiunga na kampuni ya Kvartal 95 ambayo ilianzishwa na Zelensky tangu akiwa na umri wa miaka 19, ambapo kampuni hiyo ilijihusisha na kuandika hadithi za vichekesho pamoja na filamu. Kampuni hiyo ilifanikiwa kutayarisha filamu inayoitwa Public Servants ambayo ilimwangazia Zelensky kama mwalimu wa shule ambaye ghafla alikuwa rais wa Ukraine, ambapo alichoigiza katika filamu hiyo baadaye ilikuja kuwa kweli kiuhalisia mpaka sasa. Zelensky hata baada ya kuwa rais aliendelea kufanya kazi kwenye kampuni yake ya Kvartal 95 kabla ya shambulio lililofanywa na Urusi, kwani anasema alikuwa akitenga muda wake wa kutekeleza majukumu yake kama rais na kuendelea kuhudumia ofisi yake ya kampuni. OLENA na Zelensky waliishi pamoja kwa miaka 8 kabla ya kufunga ndoa, kwani wawili hao walikuwa marafiki tangu wakiwa katika chuo kikuu. Kwani wawili hao walikuwa marafiki tangu wakiwa chuo kikuu cha kitaifa cha Kryvyi, ambako OLENA alikuwa anasomea usanifu wa ujenzi huku Zelensky alikuwa anasomea sheria hadi ilipofika Februari 3 mnamo mwaka 2003 ndipo wawili hao walipofunga pingu za maisha. Katika maisha yao ya ndoa wamefanikiwa kupata watoto wawili, Alexandra mnamo Julai 2004 na Kirilo mnamo Januari 2013. Wakati wote wa maisha yao, kundi dogo tu la watu, hususani waigizaji na watumbuizaji, ndio waliomjua mke wa Zelensky, na baadaye kabisa hakuweza kumuona kabisa, na baadaye hakuweza kumuona kiurahisi. OLENA aliwahi kuzungumza kuwa yeye sio mtu mashuhuri sana, kwani anapenda kujificha nyuma ya pazia kwa sababu haijui vizuri siasa. Hivyo amekuwa akiunga mkono kila kinachoanzishwa na mumewe. Hebu tuangalie maisha ya sasa ya wanandoa hawa. OLENA Zelenska mara kwa mara amekuwa akiandika katika mitandao yake ya kijamii kuelezea masikitiko yake makubwa kuhusu uvamizi wa Urusi dhidi ya nchi yake, ambapo maneno yake yanasema kuwa watoto wa Ukraine kila mara wanakimbizwa hadi kwenye majengo ya chini ya ardhi ili kuepuka mashambulizi hayo. Hatutaki vita, lakini hatutakata tamaa na tutapinga. Hayo ni maneno aliyoyaandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Rais Zelensky amesema Urusi imeifanya familia yake kuwa mlengwa wake wa pili, kwani wanaisaka kwa udi na uvumba, ambapo mkewe Zelenska na watoto wao wawili hawajulikani walipo tangu mara ya mwisho walipoonekana kwenye sherehe ya siku ya wapendanao, huku sehemu alipo mwanamama huyo na watoto wake ikiendelea kuwekwa siri kufuatia uvumi kwamba vikosi vya mauaji vimetumwa kuzunguka mji wa Kiev kuitafuta familia ya Zelensky. Hebu tuangalie jukumu lake kubwa analolifanya Bi OLENA Zelenska katika vita. Jukumu lake kubwa bibi huyo ni kuunga mkono kikamilifu upinzani unaoongozwa na mume wake. Upinzani unaoongozwa na mume wake nchini Ukraine dhidi ya Urusi, ambapo wiki moja kabla ya uvamizi wa Urusi, mwanamama huyo aliandika katika tovuti yake ya Telegram kuwa leo sitashtuka wala kulia machozi, nitatulia na kujiamini. Watoto wangu wananitazama, nasimama na familia yangu na watu wote wa nchi yangu. Mpaka kufikia hapa, naamini umeweza kumjua mwanamke wa kwanza wa Ukraine, Bibie OLENA Volodymyrivna Zelenska, ambaye ndiye mke na ni mama watoto wawili wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Haji wa Kasim. Asante na kwaheri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.